Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu. Na kama ambavyo tulikujuza awali, tunayo mengi hapa ya kujadili, ikiwemo kuzungumza kuhusiana na utaratibu wa kupima vinasaba ama ukifahamika zaidi kama DNA. Nini ambacho kinafanyika na utaratibu mzima uko vipi, lakini sheria inasema nini pia kuhusiana na hili, ni miongoni mwa yale ambayo tutagusia hapa studioni. Tunaye Fidelis Bugoye ambaye ni meneja maabara ya sayansi jinai, biolojia pamoja na vinasaba. Karibu sana Fidelis.
Asante sana.
Pamoja naye tunaye wakili Emmanuel Okashu ambaye ni wakili ambaye atatupa pia mtazamo hasa wa kisheria kwa hapa nchini ukoje. Karibu sana Okashu.
Asante sana.
Karibuni sana. Ni vyema lakini kufahamu tunapozungumzia vinasaba tunamaanisha nini kabla ya kujikita zaidi katika utaratibu, na tuweze kuanzia kwako Fidelis.
Asante sana. Kwa lugha nyepesi ili ambayo inaweza ikaeleweka na watu walio wengi, tunasema vinasaba ni chembechembe ndogo za urithi ambazo zinarithiwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Chembechembe hizi hubeba taarifa za kumhusu kiumbe hai ikiwepo na binadamu. Taarifa ambazo zinahifadhiwa kwenye vinasaba basi zinarithiwa kutoka kizazi kimoja na kwenda kizazi kingine ambacho nimesema. Lakini taarifa hizi pia zinabeba taarifa za kumhusu kiumbe, lakini sifa ya ziada, taarifa hizi ambazo zimehifadhiwa katika vinasaba zinaweza zikamtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine. Kuna maeneo katika vinasaba yanaweza yakatumika katika kufananisha mtu mmoja na mtu mwingine, lakini pia vinasaba hivi pia vinabeba taarifa za kuhusu afya na mwenendo wa binadamu. Vinasaba vina taarifa nyingi sana ambazo zinaweza zikachunguzwa zikabaini changamoto za kiafya kwa watu mbalimbali, lakini pia katika utatuzi wa changamoto mbalimbali pia zinatumika katika kuangalia kubaini uhalali wa mtoto kwa wazazi. Kwa kifupi, hiyo ndio maana ya vinasaba.
Okashu, kwa upande wa sheria, nini ambacho sheria yetu inaelekeza kuhusiana na masuala ya vinasaba?
Okay. Sheria yetu ya kuhusu DNA ambayo ni ya vinasaba ni sheria ya mwaka 2009 ambapo tuliamua na sisi kama Watanzania kwenda na dunia na ulimwengu kuhusu kupima vinasaba. Awali ilikuwa kwamba watu wanapima vinasaba kwenye mambo ya ajali au maafa na kadhalika. Sasa ikafika nafasi sasa unaweza kupima vinasaba hata kwa mtu kwa hiari. Kwa mujibu wa kifungu namba 25 cha sheria yetu imeainisha kwamba kuna mtu anaweza kuomba au tunaita requesting authority. Katika maeneo ambayo sheria inaruhusu mtu kwenda kuomba kupima vinasaba, wa kwanza ni mahakama kama ikitokea kuna mgogoro na inahitajika kupima vinasaba, lakini wa pili kuna wakili kama hii ambayo ni ya hiari tu, wakili anaweza akaenda akaomba upimwe DNA au vinasaba. Kuna polisi, kuna mkuu wa wilaya kama ikitokea kuna maafa makubwa au kuna majanga na kadhalika. Kwa hiyo hawa ni maeneo ambayo watu wameainishwa kwa mujibu wa sheria yetu unaweza ukaomba. Sasa kwa nini ukitaka kwenda unafanyaje? Kama ni haina mgogoro, ni nyinyi wenyewe tunataka kujiridhisha, unatakiwa uende na wakili. Na wakili anaandika barua kwa sababu sisi kwa mujibu wa sheria sisi na maabara kuu au kwa mkemia mkuu ndo tuna mkataba. Maana yake sisi ndio tunaweza tukaomba hiyo taarifa. Kwa hiyo sasa unaenda pale wewe, mtoto ambaye unamuhisi na mama yake. Sheria imeweka kabisa kanuni kwamba lazima waende wote watatu. Ikitokea kama mama yake amekufariki, basi inatakiwa aje mtu ambaye ana vinasaba kutoka kwa mama ili aweze kumwainisha kama wanafanana au la. Sasa mkienda pale, cha kwanza ukishaandika ile form kama wakili, wanakupa appointment, unaenda na wateja wako ambao ndio wanataka kupima vinasaba ambao ni watatu au kadhalika, na baba, mama na mtoto. Baada ya pale unaingia kwenye maabara. Wakili
Sasa kabla ya kuzungumza mchakato mzima, kabla unavyofika, umezungumza wakili ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza wakaomba kupima vinasaba, lakini wapo wengine bila shaka, ni makundi gani ambayo yanaweza yakafanya hivyo?
Kama alivyoainisha wakili Emmanuel, sheria imeelekeza kuna mamlaka ombezi ambazo tunaita requesting authority. Ukiacha mawakili, pia kuna maafisa ustawi wa jamii katika masuala ambayo yanahusu changamoto za kijamii ambayo wanadhani yanaweza yakatatuliwa na upimaji wa vinasaba. Lakini pia kuna makundi mengine kama madaktari wanaweza wakaomba uchunguzi wa vinasaba katika masuala ambayo yanahusiana na utatuzi wa changamoto za tiba, hasa katika matibabu ya kibingwa. Kuna baadhi ya changamoto za kiafya utatuzi wake unatumia pia matumizi ya vinasaba vya binadamu.
Kwa hiyo makundi hayo yote, kwa maana ya jeshi la polisi, kwa maana mawakili, madaktari, wakuu wa wilaya, wote hao kwa pamoja tunaita mamlaka ombezi. Hawa sasa wanaweza wakamwandikia mteja barua anayetaka kufanya uchunguzi wa vinasaba. Lakini kwenye jinai, kwa maana ya jeshi la polisi, wao wanahusika tu katika masuala ya uchunguzi wa vinasaba ili matokeo ya uchunguzi yawasaidie katika uchunguzi wa makosa jinai. Hili ni kundi tofauti, lakini haya mengine maombi yao ya uchunguzi wa vinasaba hayahusiani na jinai. Wanaomba uchunguzi wa vinasaba ili sasa yale matokeo ya uchunguzi yawasaidie kwenye kufanya maamuzi, kwa sababu tunafahamu taarifa za vinasaba kwa kawaida zinatumika kwenye utatuzi wa changamoto mbalimbali. Kwa changamoto sio tu jinai, kuna changamoto za kiafya, kuna changamoto za kimahusiano au tunaita changamoto za kijamii. Kwa yote haya makundi yanahusika katika kusaidia utatuzi wa changamoto. Kwa hiyo ndipo hapo sasa teknolojia ya vinasaba vya binadamu inaweza ikafanya kazi katika utatuzi wa changamoto.
Sasa wakili, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na hiyo sheria ya usimamizi wa vinasaba vya binadamu nafikiria mwaka 2009.
Yes.
Kuhusu utaratibu wa kupima vinasaba.
Naam.
Sasa wakati mwingine inatokea migogoro kwenye jamii, baba yeye anasema kwamba mtoto sio wa kwake, kwa mfano tu, na kesi kama hizo ziko nyingi, na anapotea.
Yeah.
Lakini sasa yule mama ambaye anabaki na mtoto anataka kuthibitishia mamlaka kwamba huyu ni baba yake na amepotea. Sasa huyu mtu ili apimwe hivyo vinasaba, ithibitishwe kwamba ni baba yake, ili aingie kwenye majukumu ya kumtunza yule mtoto, kwa sababu tunafahamu kwamba watoto wengine wanatelekezwa, hawapewi mahitaji yao, na mzazi mmoja anakuwa ametoweka, hajulikani alipo. Sheria inaelekeza nini katika mazingira kama hayo?
Okay, cha kwanza ni kwamba ili mtu aweze kutambulika kwamba amepotea, ni lazima kwamba huyu mtu asipatikane kwa muda wa kipindi fulani katika nchi. Na kwa mujibu wa sheria imeweka kwanza angalizo kubwa kwamba ni lazima mzazi husika awepo. Asipokuwepo, busara au mamlaka ambayo inarudishwa kwa mkemia mkuu ni kuonyesha namna gani ambapo ataweza kufanya bora isiathiri ile zoezi. Katika best practice au namna bora, wanatafutaga mtu ambaye labda ni mdogo wa anayesadika kama ni mdogo wa huyo mtu au kaka katika hiyo familia, au wa kiume sasa genetics. Wanamtafuta mmoja wao kati ya hao ili aweze kuja kupima hivyo vinasaba linganishi na kuangalia na mtoto aliyopo na mama. Na ikitokea mama hayupo, vinaenda ni hivyo hivyo, ni best practice, ni mwongozo, lakini sheria imeweka angalizo kubwa kwamba ili uweze kupata zaidi wanahitaji sana mzazi husika kama awepo. Sasa kama hayupo, anaweza kama amekufa, ametoweka.
Sasa ikiwa labda wapo labda upande huo mmoja kuna mgogoro tayari, lakini hawataki kutoa ushirikiano, kuna namna yoyote ambayo sheria inataka labda hawa watu walazimishwe kutoa ushirikiano?
Mkemia mkuu anaweza akaandikia kuhusu jeshi la polisi kukamata. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuwa issue kama arrest warrant uje.
Labda ningelifafanua hilo kidogo. Sheria imeweka bayana taratibu za kufanya uchunguzi wa vinasaba. Na kwa kawaida kabisa mtu anayehitaji kupatiwa uchunguzi wa vinasaba anakwenda kwenye hizi mamlaka ombezi. Mamlaka ombezi wana dhamana ya kuhakikisha mteja huyu anapata huduma yake, requesting authority, kama ni wakili, ustawi wa jamii, kama ni mahakama au jeshi la polisi, inategemea na aina ya jambo. Lakini ikiwa uchunguzi unahusiana na jinai, labda tunasema kama kuna mtu amefariki, ili kupata utambuzi, watu wanasema labda ni mtoto wa fulani au ni ndugu wa fulani. Ikihitajika uchunguzi ufanyike, maanake mtu yule ambaye anatakiwa kutoa sampuli linganishi hawezi kukataa. Endapo atakataa, basi jeshi la polisi wanaweza kutumia sheria zingine za kupata sampuli kwa nguvu kidogo, au wanaweza wakamshtaki mahakamani na akatoa ushirikiano. Lakini katika masuala mengine kama ya kijamii, kwa mfano anataka kupima baba, mama na mtoto, mtu ameenda kwa wakili lakini anasema mimi siko tayari kufanya uchunguzi wa vinasaba, basi ni jukumu sasa la hizi mamlaka ombezi kukaa nao au wanaotaka kufanya uchunguzi wa vinasaba na kukubaliana waje kufanya uchunguzi. Endapo itaonekana kwamba mmoja kati ya wale hataki kufanya DNA, basi wakili anaweza akaenda akafungua shauri mahakamani, yule akapimwa kwa amri ya mahakama. Lakini kuna masuala ya mirathi. Pengine katika familia mzee amefariki, kuna mali katika familia ile, mmoja kati ya wanandugu anasema sitaki mtu fulani hayupo katika mirathi hii, asihusike katika mali za marehemu.
Mm. Kwa sababu si mtoto halali.
Kwa hiyo jambo lile katika utatuzi wake linaweza likaenda mahakamani. Mahakama inaweza ikatoa amri kwamba wale wanafamilia wapimwe vinasaba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kupima vinasaba ni kwa hiari, lakini kuna mazingira mamlaka ombezi inaweza ikakupa maelekezo au kwa amri za mahakama ukapima vinasaba.
Ambayo unaweza Inategemea na mazingira yenyewe.
Inategemea na mazingira na jambo ambalo linatakiwa kuchunguzwa. Lakini sisi ukija kwenye mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali, ukishafika pale, maanake jambo la kwanza tutakusikiliza, lakini tutasoma nyaraka, tutapitia, lakini tutakufanyia counseling, utakonsent, je, umeridhia kufanya uchunguzi?
Eh. Mm.
Ukifika pale kusema mimi sijaridhia, sikutaki kupima, hatuwezi tukakulazimisha. Kwa hiyo tutakurudisha.
Ni sababu zipi zinazoweza kupelekea mtu kutoridhia?
Sababu ya msingi, mtu anaweza hajaridhia, hakufahamishwa kwa nini anafanya uchunguzi wa vinasaba. Sheria imeelekeza na kanuni ziko wazi. Mtu ili atoe sampuli yake kwa ajili ya uchunguzi wa vinasaba lazima awe ameridhia. Kwa maanake anaambiwa sababu za kufanyiwa uchunguzi wa vinasaba ni zipi na sampuli gani itakayochukuliwa na nini anatarajia baada ya kutoa sampuli yake ya vinasaba.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anatakiwa afahamishwe kwa kina kwa nini uchunguzi wa vinasaba unatakiwa kufanyika. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwa namna moja au nyingine hakufahamishwa kwa kina, kwa hiyo anapofika kwenye eneo la uchunguzi anakuwa hayuko tayari, hakuandaliwa. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tunajua huyu hakuandaliwa kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo tuna jukumu la kufanya counseling kidogo na kumwelewesha.
Mm.
Atakaporidhia sasa, kuna fomu maalum tunaita fomu ya ridhaa.
Ndio.
Atajaza hiyo fomu na tutachukua sampuli, na sampuli yake hiyo itatumika tu kwa sababu aliyoibainisha, haitatumika kwa sababu zingine.
Mhm.
Kwa hiyo zipo sababu ambazo watu wanakuwa hawajaweza. Na pia kwa faida ya watazamaji wetu, hizi mamlaka ombezi kama wakili msomi hapa Emmanuel wana jukumu la kuwaelewesha wateja au wanataka kufanya uchunguzi wa vinasaba. Ni utaratibu gani utakaotumika na sampuli gani itakayochukuliwa na majibu labda watapata baada ya muda gani, siku 21 baada ya kutoa sampuli, na nini kitafuata baada ya kupokea majibu. Na pia usiri na faragha katika hili zoezi ni sehemu ya kipaumbele. Kwa hao wateja wakifahamishwa yote, wengi wanakubali.
Mhm.
Pengine sasa utupe ule utaratibu, na je, utaratibu unafanana kwa wa mamlaka ombezi wote ama unatofautiana wa kutuma maombi kwenu?
Utaratibu kwa sehemu kubwa unafanana kwa sababu kama alivyosema wakili msomi, kifungu cha 25 kimewainisha wote kwa pamoja.
Ndio.
Utaratibu wote unaanza kwa kuandika barua kwenda kwa mkemia mkuu wa serikali, na mkemia mkuu wa serikali ndiye regulator au mdhibiti wa masuala ya uchunguzi wa vinasaba. Kwa hiyo ile barua itaainisha maombi, lakini pia itataja wanaohusika. Utofauti unakuja kulingana na jambo linalotakiwa kuchunguzwa. Ikiwa ni kwa jeshi la polisi, basi kwa jeshi la polisi zipo taratibu ambako kwa kituo cha polisi au mkuu wa jeshi la polisi kwa eneo fulani anaweza akaomba uchunguzi kulingana na jambo linalochunguzwa. Sasa huku anaweza akaandika barua na akatuletea sampuli jeshi la polisi, kwa sababu anafanya uchunguzi wa makosa jinai. Lakini katika masuala ya kijamii anaomba uchunguzi kufanyika, lakini hatuletei sampuli.
Mm.
Sampuli tunachukua sisi wataalamu. Hiyo ndo tofauti.
Mhm.
Lakini katika masuala yote utaratibu ni ule. Tofauti inapokuja tu kuleta sampuli na kuchukua sampuli.
Mm. Sawa sawa. Na ni sampuli ipi ambayo nyie mna prefer zaidi? Kwa sababu zipo za aina nyingi, unaweza kutumika nywele, damu, sijui meno, sijui ni ipi ambayo nyie huwa zaidi mnaitumia kwenye maabara yenu?
Umesema vema, inaonekana una utaalamu wa biology kidogo.
Eh.
Lakini hapo kwenye meno mate umemaanisha sio? Au meno inakuwaje?
Nitamfafanulia.
Eh.
Nimesema ana utaalamu wa biology kidogo.
Ngoja mtaalamu afafanue.
Kwa kawaida vinasaba nimesema ni chembe chembe ambazo zinarithiwa, lakini tungeelezea kidogo kwamba vinasaba vinapatikana kwenye seli ya binadamu na viumbe vingine.
Ndio.
Sasa binadamu ni multicellular, sisi namna ya kimaumbile ni viumbe wenye seli nyingi.
Mm.
Manake kuna seli kwenye damu, kwenye ngozi, kwenye mfupa, kwenye meno, kila sehemu ya mwili wa binadamu kuna seli.
Yeah.
Manake vinasaba vinapatikana kwenye hayo maeneo yote. Kwa kujibu swali lako, vinasaba tunachukua sampuli gani?
Mm.
Sheria imeelekeza Wakili msomi atafafanua zaidi kwamba kwenye kifungu kama cha 30 au cha 32 sampuli ichukuliwe ambayo isiyoumiza.
Ndio.
Yaani kwa sababu si vinasaba vinapatikana katika sehemu yote ya mwili.
Yani viko vingi.
Sasa hakuna sababu ya kuanza kuchukua labda kapini na kutoboa ili nipate damu, njia ambayo ni invasive na inaumiza.
Pate damu.
Hakuna sababu ya kuanza kuchukua labda kiwembe nikate kangozi, njia ambayo inakujeruhi. Lakini njia rahisi ni au nianze kukunyoa nywele.
Au unyoe nywele.
Na hiyo nywele sio ya kukata na mkasi tunayosema sisi. Ni nywele ambayo tunang'oa yenye kamzizi kale kashina. Kwa hiyo hakuna sababu.
Ndio.
Kwa hiyo zipo njia rahisi za kupata sampuli ikiwepo hiyo ya buccal swab. Tuna vifaa maalum ambavyo tunakwambia chama mdomo, tunapangusa tu kwenye shavu kwa ndani.
Ndio.
Njia ambayo ni rafiki na haiumizi na utunzaji wake wa sampuli unakuwa ni mwepesi. Lakini hapo mazingira sampuli za damu pia huwa zinatumika. Kwa mfano kama mfano jambo linahusu uchunguzi wa masuala ya kitiba, yupo mgonjwa ambaye anatakiwa afanyiwe labda kidney transplant, labda ahamishiwe figo, lakini ndugu anataka kujiridhisha kwamba anayetoa figo ni ndugu wa yule mgonjwa. Kwa hiyo pengine kwa hali ya mgonjwa tukaomba hospitali watusaidie kuchukua sampuli ya damu kutoka kwa mgonjwa. Kwa damu pia inaweza kutumika. Lakini pia katika jinai kitu chochote, iwe mfupa, iwe meno, liwe fuvu, tumepata nywele, hata nguo ambazo umezitumia ukazivua hazijafuliwa, soksi, huko kote tunapata DNA. Kwa hiyo DNA ina utajiri wa sampuli katika uchunguzi wake.
Mnatafuta. Ina utajiri wa sample ya naona.
Hatujawahi kupata changamoto kupata sampuli. Inategemea jambo linalotaka kuchunguzwa na sampuli ipi inayofaa kwa wakati ule, na uhifadhi wa sampuli unakuwaje kulingana na taasisi husika.
Emmanuel alikuwa anafurahia.
Bora wakili anacheka
Kuna changamoto yoyote ambayo umewahi kupitia ukiwa na wateja wako hao hasa ambao wanahitaji msaada wa swala hilo?
Kwa kweli changamoto ni nyingi sana, kama ndugu yangu alivyoongea hapa. Sisi tunapoingia kule maabara, kwa sababu kwanza ile zoezi ukiwa requesting authority au mamlaka ombezi, unafika mpaka maabara unashuhudia na una saini kwamba umeona kila kitu kiko vizuri. Sasa hakuna jambo unadanganywa, sampuli ni hii hapa tunachukua, kifaa ni hiki hapa. Na mara nyingi sana tunapoenda sisi tunafanyaga ile issue ambayo ya mate saliva ambayo wanasema buccal swab, mpanguso.
Mpanguso wa kinywa
Changamoto ya kwanza unaweza ukaipata, unaweza kukuta mtoto ni mdogo, anatakiwa asinyonye nadhani kwa muda wa masaa 2 au 3.
Sorry?
Unaweza kukuta umepeleka mtoto mdogo kabla kuchukuliwa sample, anatakiwa asiwe amenyonya ndani ya masaa 3 au asiwe amekula chochote.
Kabla ya kuchukuliwa
Sasa inabidi uanze kumnyonyesha mapema
Kama anachukuliwa nani saliva.
saliva, buccal swab. Na ndio hiyo inayotumika mara nyingi sana kwa sisi ambao tunaenda pale kwa hizi mambo za DNA za watoto. Hilo ni la kwanza. So, au mtoto akifika pale akawa yuko uncomfortable akalia sana, ikawa ni issue ikashindikana. Nyingine ni ridhaa ya wazazi. Mara nyingi sana unaweza kukuta kwamba baba ndo anataka kwenda kupima DNA. Amemwambia mama kwamba twende out. Anashangaa mnaingia pale kwa mkemia mkuu. Na unajua mkemia mkuu kule ni upande wa baharini. Kwa hiyo nadhani kwamba ni njia unaweza labda mnaweza kuwa mnaenda sehemu nyingine beach ya nyingine. Sasa ikifika pale mtu anaweza kubadilika, hataki kushuka kwenye gari. Anakwambia haiwezekani.
Kwa sababu alikuwa hajapewa taarifa.
Hajapewa taarifa.
Hajaandaliwa.
Na wewe ukimwambia mteja wako mlete mke wako niongee naye, tumwambie mimi nitamalizana naye nyumbani. Wewe twende tu. Kwa hiyo sasa sisi mawakili tumekuta tumeshaandika barua tumetaja watu, unafika pale nakataa. Nyingine nishakupata wote watatu.
Kwa sababu lazima kuwe na uwepo wa wote.
Nyingine nishawahi kuiona ambayo ilitokea ni kwamba tumeshafika mpaka tumekubali kote. Tumefika mpaka pale kwenye maabara hatua ya mwisho. Mama akakataa. Akasema siko tayari na ili zoezi life. Utafanyaje? Kwa hiyo hilo nalo linatokea mpaka mtu anaweza akajenga kisaikolojia. Haya, jingine ambalo linatokea unaweza kukuta kwamba katika watoto uliowapeleka labda unakuta baba anasema watoto hao sio wa kwangu. Akatokea kwamba mara ya kwanza alipompeleka yule ikaonekana kwamba ni wa kwake. Matokeo yalipotokea. Imekuja mara ya pili mtoto mwingine amepelekwa ikawa sio wa kwake. Tafrani inayotokea nasema sasa katika kupata majibu, kwa sababu ukimpeleka anakubali. Ukienda kwenye majibu wala hawaendagi kuchukua majibu. Majibu anatoka kwa mkemia kuja kwetu. Na tunaambiwa sisi ndio tuwasomea wateja, tunawaita tunawasomea majibu. Unaona? Sasa pale inaweza kutokea tafrani. Kwa hiyo ndio lazima uandae kisaikolojia. Na ukae ukijua kwamba unapopata yale majibu saa nyingine unasema usiyachungulie, lakini uzuri wewe utakuwa umeshapata dondoo.
Sawa.
Ili unapoenda kuongea na hao watu unajua kwamba kuna nini kipo humo.
Sasa unajua hapo ulipozungumzia tafrani, kuna mtu mmoja niliwahi kumuuliza, na hapo mtaalamu hapa Fidelis atatufafanulia.
Sasa sijui ni katika kuwatoa hofu tu wananchi au namna gani. Huyu mtu alikuwa naye ana wasiwasi kwamba kwanza alikuwa amemtelekeza mtoto, yeye yuko confident kwamba huyu mtoto nimebambikiziwa sio kwangu. Sasa nikamwambia usikute wewe unatelekeza mtoto ambaye ni wa kwako, nenda kathibitishe kisayansi. Thibitisha, nenda kapime DNA. Sasa yeye akawa na wasiwasi akasema bana, wakati mwingine unaweza kwenda kwenye kupima DNA wakakwambia, wakakupa majibu ambayo sio. Nikamuuliza kwa nini wakupe majibu ambayo sio?
Sio.
Yeye reasoning yake akawa anasema kwamba pale kwenye ofisi ya mkemia mkuu wa serikali huwa wanajaribu kuangalia mazingira, wakiona kwamba kuna hali ya labda familia kusambaratika au namna gani, wanakupa majibu ambayo yatafanya ile familia iendelee kuwepo na mambo kama hayo. Sasa sijui na nafikiri pia fikra kama hizi zipo kwamba nyie kuna wakati bana mnaangalia na mazingira nasema huyu tumwambie ni wa kwake hata kama sio wa kwake. Je, kuna vitu kama hivyo au watu ambao wanafikiria hivyo, una lipi la kuambia?
Kwenye masuala ya uchunguzi wa vinasaba zipo taratibu, na kama ambavyo wakili msomi amefafanua, unapokuja kufanya uchunguzi wa vinasaba ili zoezi linafanyika kwa uwazi.
Ndio.
Ndio maana anakuja mwakilishi kutoka kwa taasisi ombezi, kwa maana ya kama ni wakili anakuwepo, na yule baba anakuwepo wakati wa kuchukuliwa sampuli, na mama pia anakuwepo, na mtoto kama ni mdogo anakuwa yuko pale.
Wakati mchakato unaendelea.
Kama ni mkubwa maanake anakuwa ameridhia sampuli kuchukuliwa. Kwa hiyo mchakato unakuwa ni wa wazi, unakuwa hauna kificho na wote wanashuhudia sampuli inayochukuliwa. Kwa hiyo kunakuwa
Na wakati wanapima pia wanakuwepo wanashuhudia.
zoezi la uchunguzi linaanzia kwenye kuchukua sampuli. Kwa hiyo baada ya hapo zinaanza shughuli za uchunguzi wa kimaabara. Kwa hiyo majibu ambayo sisi tunayotoa yanakuwa hayana mashaka, ni hisia tu za watu kwamba mimi mtoto wangu ambaye niliyempeleka sio wangu, lakini yeye akiwa anadhani kwamba ni wa kwake. Na kwa kawaida katika masuala ya uchunguzi ya vinasaba zinapotokea pande mbili, wakiwa tokea nyumbani wanabishania kuhusiana na uhalali wa mtoto. Kwa hata majibu yakiwa yanapotoka, lazima hizi pande mbili bado zitakuwa zimetake side. Kama mimi baba ni mmoja anaamini ni wa kwake, mwingine anaamini huyu si wa kwake.
Kwa sababu mmoja anaamini ni wa kwake, mwingine sio wa kwake.
Kwa hata majibu yakiwa yanapotoka, mara nyingi wote hawezi kuwa wanakubaliana. Lakini science inakuwa imeshafanya kazi yake. Sasa inakuwa ni jukumu la mamlaka ombezi kufanya maamuzi kulingana na majibu yametoka. Lakini pia hisia hizo huwa zinakuwepo kwa sababu watoto hawajui taratibu za uchunguzi zinakuwaje, lakini pia majibu ya uchunguzi yanatoka katika namna gani.
Yeah.
Lakini kwa maana katika masuala ya uhakika wa matokeo ya uchunguzi, sisi tuna uhakika wa kutosha, na ni moja kati ya maabara ambayo majibu yake yanakubalika ndani na nje ya nchi.
Sawa, naona wakili unataka kufafanua kitu.
Na ili niongezee tu juu ya ndugu yangu alichokiongea, Watanzania waondoe dhana potofu. Mimi mwenyewe tokea 2019 nimekuwa wakili ambaye naenda kupima, nakuwa ni mamlaka ombezi kwenda kwenye kupima DNA. Hakuna udanganyifu wote na hakuna mtu anayesingiziwa chochote. Unachopimwa ni hicho hicho unachokuja kukipata. Na kitu kipo wazi. Hakuna mtu anayeficha anatoka na sampuli yake nyumbani. Sampuli ni hiyo inayoombe, unaona inavyoenda kutunzwa mpaka dakika ya mwisho imeenda kutunzwa hapa, utapata majibu. Kwa mfano, ikitokea kuna utata, mimi nishakupataga mteja wakati mmoja, mtoto alikuwa ni mdogo.
Ndio.
Na ikawa wakati alipokuwa ameenda kupima mara ya kwanza, ikaonekana kwamba kuna kitu kilikuwa kiko sawa. Niliandikiwa barua kwamba tunaomba tena ulete wateja wako, tufanye tena mara ya pili. Sasa maana anajiridhisha. Alipofanya mara ya pili ikaonekana kweli kulikuwa kuna changamoto. Na majibu pia yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo sasa hilo na uzuri, hata wateja ukikaa nao, kwa mfano tunaongeaga nao, unaambia mtoto sio wa kwake, imekuwaje? Ukimbana vizuri atakwambia mtoto ni wa fulani. Kwa sasa hapo nani anasingizia? Sababu sasa imefanya kazi, fact nazo zimefanya kazi.
Na baadaye
Ukimbana vizuri.
Anakueleza mtoto ni wa fulani, sio wa huyu.
ukweli unajidhihirisha.
Sasa
Labda
Ndio.
Ndio.
nikiongezea kwa msomi hapa. Uchunguzi unafanyika kwa kutumia sampuli, na mara kadhaa kama ambavyo tumeainisha kwamba anaweza kaja mama amemnyonyesha mtoto, mtoto labda ana mwaka mmoja ananyonya, lakini sampuli tunachukua mdomoni.
Yeah.
Kwa hiyo usipotekeleza maelekezo ya wataalamu, mtoto asinyonye kwa muda fulani, unapochukua sampuli kutoka kwenye kinywa, utachukua sampuli ya mtoto na maziwa ya mama kwenye kinywa cha mtoto. Maanake uchunguzi ukifanyika, mitambo itaona kuna sampuli ya mtoto Imechanganyika na sampuli ya mama, kwa sababu maziwa ya mtoto yametoka kwa mama.
Mama.
Kwa hiyo ikitokea hivyo huwa tunaomba wakili au mamlaka ombezi tunaomba tuchukue sampuli tena kwa mara ya pili Kwa hiyo hii inapelekea pengine aliambiwa majibu atapata tarehe 21, anapata tarehe 25.
ili kujiridhisha.
Lakini hii tunafanya hivi kwa maana kwamba majibu tunayotoa yawe yenye uhakika. Kwa sababu lengo si tu kutoa majibu kwa haraka, lakini pia lazima tuwe tumejiridhisha kwamba sasa haya majibu yanaweza kutumika kwenye kufanya maamuzi.
sababu yanaweza yakabadilisha pia maisha ya mtu. Kwa upande wa gharama,
Na nitaka niulize hapo hapo.
Gharama.
Tukiwa tumesalia pia dakika kadhaa.
Gharama zetu ni nafuu sana kwa sababu Wananchi wanachangia, kwa sababu ambacho wanacholipishwa si gharama halisi za uchunguzi.
300,000.
Sisi tunatoza sampuli moja ni kwa shilingi 100,000. Maana yake kipima baba, mama na mtoto Analipa 300,000.
300,000.
Labda pengine watu wengi hawafahamu. Tokea tumeanza kufanya uchunguzi wa vinasaba miaka 17 imepita, tokea mwaka 2005 tumetoza hiyo 100,000 mpaka leo. Wakati huo dola ilikuwa shilingi 2200, 2300. Imepita miaka 10 na hatujawahi kupandisha bei. Yaani maana yake kuna gharama ambazo mamlaka kupitia serikali inabeba sehemu ya gharama za uchunguzi wa vinasaba.
Ni kwamba vile vipimo ni ghali sana ama ni namna gani?
Vipimo ni gharama yake ni kubwa, hata ukitazama kwenye eneo la Afrika Mashariki sisi ndio tunatoza kiwango cha chini sana.
Kwa Kenya 500,000 nadhani, 500,000 kwa sampuli moja.
Yaani sisi
Kwa gharama
Tanzania.
Tunatoza gharama ndogo na ndio maana kuna baadhi ya wateja tunafanya pia wa kutoka nje ya nchi.
Kwa baadhi ya mataifa, kwa sababu taratibu zipo kwa mataifa tofauti, kuna wale ambao mataifa yao yanaruhusu kuwa na hivi vipimo kwa kit zile za unaweza tu ukapima majumbani. Wengine labda kwa nini kwa hilo kwetu halipo?
Hilo ni swala zuri kulifafanua kwa sababu na pia tumeulizwa mara nyingi, lakini kwa kutumia fursa hii kwa faida ya watazamaji pia ni vema na wakili atatusaidia kwenye mambo ya kisheria. Uchunguzi wa vinasaba kwa nchi yetu unafanyika kwa mujibu wa sheria ya vinasaba, sheria namba 8 ya Bunge mwaka 2009, lakini kupitia kifungu cha 25 utaratibu umewekwa wazi kwamba anayemuombea uchunguzi wa vinasaba ni mtu ambaye amekasimiwa madaraka ya kisheria ambao ni requesting authority, kwa maana kwamba kama ni wakili au ustawi wa jamii. Lakini pia uchunguzi unataka kabla ya mtu kutoa sampuli awe ameridhia, ameconsent. Sasa zile DNA rapid sampling kits vile sio vipimo vya vinasaba, isipokuwa ni vifaa vya kuchukulia sampuli kwa ajili kupelekwa maabara na uchunguzi kufanyika. Sasa unapojichukua sampuli mwenyewe, maana wewe umekuwa ni sampling officer. Sheria imeweka wazi nani ni sampling officer. Mkemia ni mtu ambaye anaweza akamchukua mtu sampuli kwa ajili ya uchunguzi wa vinasaba. Lakini sasa ukichukua wewe mwenyewe, maana wewe mwenyewe unageuka kuwa sampling officer, lakini pia wewe pia unakuwa mamlaka ombezi. Yani wewe unakuwa sampling officer mwenyewe na wewe pia unakuwa mamlaka ombezi ya kuomba kipimo cha vinasaba, lakini pia consent form ya wewe kuulizia unajijazisha mwenyewe. Kwa hiyo kiutaratibu kwa mazingira ya Tanzania, zile DNA sampling kits ambao ni self kit ya kuchukua sample kupeleka maabara haziwezi zikatumika kwa sababu ya mahitaji ya uchunguzi wa vinasaba yanataka kuwe kuna request authority, lakini pia kuwe kuna maombi ya barua, lakini pia wakati wa kuchukua sampuli mamlaka ombezi inakuwepo, lakini kuna fomu ya kuridhia. Kwa hiyo katika mazingira hayo labda msomi anaweza kafafanua zaidi. Katika mazingira hayo vile vinatumika kwenye baadhi ya nchi kwa sababu sheria zao zinaruhusu, lakini kwa kwetu bado na hatujawahi kupokea sampuli ya kuchukuliwa na mtu mwenyewe.
Naam, nafikiri Fidelis ameeleweka vizuri tu. Hakuna haja ya wakili kufafanua zaidi, na pia muda wetu umetutupa mkono, ila tunawashukuru sana. Mimi mwenyewe nafikiri hata watazamaji wetu pia wamepata elimu ya kina kuhusu taratibu ambazo zipo na zinazotumika.
Na uzuri elimu hii unaweza ukaendelea pia kuipata kupitia vipindi mbalimbali ambavyo vinaruka maalum Jumanne hapa UTV, na utaweza pia kupata zaidi kuhusiana na haya na mengine mengi saa 1 kamili usiku kila Jumanne.